اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watukufu wa Islamu popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shabani na hata msoko wa Waislamu vipenzi vya Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba awape mwongozo uliokuwa wa kheri, na Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia iliyonyoka, ihdina siratal mustaqima. Naam, wale ambao sio kwa Waislamu mtawaombea dua Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia iliyonyoka kibarabara, na wale Waislamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape nguvu na raghba na shauku katika kufuata yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza. Ikhwani fillahi, penzi watukufu, siku moja niwape kisa hiki, ndani mwe kwenye hichi kisa tutastafidi kitu kikubwa sana. Muadh bin Jabal siku moja alikaa, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, hebu nijulishe jambo ambalo litaniweka mbali na moto wa Jahannam, na jambo hilo nikilifanya mimi nitakwenda peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadhi, hakika wewe umeuliza kitu, yani kitu adhimu sana umekiuliza. Hukuuliza kitu cha kawaida, umeuliza kitu adhimu sana. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweleza Muadhi katika mambo mengi alimweleza, lakini akamwambia katika mambo makubwa akamwambia, la tushriku billah, la tushriku bihi shay'a, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Yani katika mambo yatakuweka mbali na moto wa Jahannam, na pia itakuwa ni sababu ya kuingia peponi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Ndio maana mimi kuna msemo na usemaga, ikhwani, bora ufe na maradhi yako, bora ufe na umasikini wako, bora ufe na njaa zako, bora ufe na shida zako, lakini sio kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kama ipo itakuwepo tu, na kama haipo haipo tu. Sasa akamwambia katika majambo aliyomweleza, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu wewe ukimshirikisha Allah itakuwa ni sababu ya kukughadhibikia na kukaa katika moto wa Jahannamu milele. Kisha akamwambia tukima sala, simamisha sala, watuutia zaka, toa zaka, watasuma Ramadhana, ukifika mwezi wa Ramadhani funga, naam, watahujja albaita, na anenda kahiji ukiwa na uwezo katika mji mtukufu. Thumma qala, kisha akasema ala adulluka ala abwabil khair, baada kushafanya hayo sasa, je, nisikujulishe milango ya khairi? Nisikujulishe milango ya khairi? Anaambiwa Muadh bin Jabal. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuuliza hivyo akamwambia as-saumu junna, as-saumu junnatun, kwamba saumu hii junnatun ni kwamba ni ngome, ni jeshi, saumu ni ulinzi mkubwa. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, ukiona maradhi, ukiona shida, basi jitahidi kufunga zile sunna za Alhamisi na Jumatatu. Wasadaqatu, na sadaka hii tutfi'u al-khati'ati kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kwamba hii sadaka hii jamani, sadaka hii inafuta makosa kama vile maji inavyozima moto. Yaani mtu kumbe mwenye asili ya kutoatoa sana, basi makosa mengi Mwenyezi Mungu humsamehe mtu huyu. Naam. Sasa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Anasema wassalatu rajulu fi jawfi llaili, na ile swala ya usiku ya mtu ambayo watu wamelala, mtu akatoka kitandani kwake akakaa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mola wake akasali, basi haya ni katika mambo makubwa sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma miongoni mwa aya thumma tala, kisha Mtume akasoma tatajafa junubuhum anil madaji. Naam, yani watu ambao wanaziacha mbavu zao na zitenganisha na vitanda kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wao. Ikhwani fillahi, pointi ambayo nilikuwa nataka kuja kuisema hapa katika as-sadaka na hapa katika kipande hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsisitiza sana, amemwambia baada ya kumweleza maswala haya yote, akamwambia kwamba saumu hii ni ngome, saumu ni jeshi, saumu ni ulinzi, na sadaka inafuta makosa kama vile maji yanavyozima moto. Ina maana ukitaka kuwa mtu mzuri, hata dua zako zenye kukubalika, penda sana kutoa toa sadaka. Utakuwa unapunguza zile hasira na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu makosa yako yatakuwa yanafutwa kwa kutoa sadaka. Ukiwa unapenda kufunga zile saumu, ni ulinzi mzito, hata masahiri wakitaka kukufanyia ubaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudus kwamba hii saumu hii mlipaji wake ni mimi, kama sikoseni hadithi al-Qudus. Naam, kwamba mambo yote analipa mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kasemaje? Hii saumu mlipaji wake ni mimi. Hivi hapa tunajifundisha kitu gani? Kwamba saumu ni kitu kikubwa sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiangalia kwa macho mawili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi anasema yule mtu ambaye mwenye kufunga imanan wa ihtisaban, naam, akafunga kwa imani, naam, mtu ambaye akaifunga Ramadhani vizuri kabisa vile itakikavyo, basi mtu huyu anakuwa kama vile unaisha mfungo kana kwamba vile amezaliwa tumboni kwa mama yake, husamehewa makosa yake yote. Hasa kwa ajili hiyo, wale ukijiona una mashaka mazito mazito, inawezekana kuna mzigo wa madhambi unaotoa sana sadaka kwa kupunguza. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wake shekhe. Kuna watu wanatoa alafu wala hana mpango wa kufuatilia kile alichokitoa. Lakini shekhe, kuna mtu akikupa 10,000 usipite huo mtao. Akikupa tu hii bana, chukua huo mtaa usipite. Wanasema kama vile watembea uchi vile kwenye mtaa huo. Yaani kwamba yale mambo yako yote anayazungumzia, umemwona yule palipo pana fungu la samaki, ana nyanya, ana bamia, ana kadha, kopesha mimi 10,000. Yani pasina mimi ile ngoma ilikuwa ngumu ile. La ilaha illallah. Subhanallah. Yaani wewe pesa yako mwenyewe pia inakuchoma moto. Ungekula tu mwenyewe ukanunua mishkaki ukafanya cha kufanya, bora ungekula tu ukakaa kimya. Na wenda ungepata thawabu, ungetia nia tu, hata kama ungempa mkeo basi, kwa sababu najua mkeo huwezi kwenda kumtangazia kwa watu. Lakini umempa mtu maskini ya Mungu 20,000, 30, 40, kaenda kununua kilo ya mchele abeba kichwani, unaanza kupita. Umeona? Mlimuona hapa kapita Muhammad au Juma, mlimuona hapa? Au mlimuona mama fulani kapita hapa kabeba mchele kichwani? Ngoma ilikuwa ngumu ile, mimi ndo nime Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shughuli ilikuwa mzito shekhe, mimi ndo nimembusti yule. Yaani yule kaja kunilalamikia hapa, mimi nikajisikia huruma, nikamwambia hii 50,000 kanunue mchele kilo kadhaa na hii kanunue hivi. Yule mumeo yupo yupo tu kama bwege vile. Shekhe, waliopata wallahi hawakupata kwa akili zao, na waliokosa hawakukosa kwa upumbavu wao. Naam. Aliyopata Mwenyezi Mungu kamruzuku, na aliyokosa Allah pia kamkadiria kukosa. Kwa ajili hiyo ifiche sadaka yako, kwani ukiificha na ukiitoa kwa ikhlas, basi sadaka hiyo inakuwa ni sababu ya kufuta makosa. Sadaka hiyo inakuwa ni sababu ya kuzima makosa, kama vile mtu anachukua maji anazima kwenye moto. Hivi maji ukizima kwenye moto, kuna moto na ubaki, moto lazima wote uteketee, iwe itakavyokuwa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, nimeisoma hadithi hii baadhi tu ya maneno kwamba tunajifundisha nini tunapowasaidia watu, basi tuwasaidie kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tujitahidi kufanya amali za kutoa ili kwa ajili ya kufuta makosa yetu tuliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufunge saumu ili tupate ulinzi mzito dhidi ya wanga, wachawi, mahasidi, madhalimu na kadhalika. Naam, kwa ajili hiyo hii hadithi ni ndefu sana na ina maelezo marefu, lakini chukua hayo majambo. Naam, inaendelea hii hadithi, lakini sikutaka kufika huku kote, nilitaka nichukue tu kile kipande kidogo tu, na ni hadithi amepokea Imam Tirmidhi wa qala hadithun hasan, hadithi hii ni mzuri. Watukufu wa Islam, tuchukue haya machache tujifundishe. Ndio pale mimi huwa nawaambiaga mara nyingine, ukipeleka mtu kitu sema tu bwana Abdullah au Abdullah bana amenituma. Abdullah mwenyewe unajikusudia nafsi yako. Yeye pale atajua kwamba kuna Abdullah, kuna mtu huko Abdullah ndo kampa hichi kitu alete, lakini wewe kwa nafsi yako unajikusudia kwamba mimi ni mja wa Allah ndiyo ninayeleta hichi kitu. Tumefahamu vizuri eh? Tutumie ukweli, uongo fulani, lakini ndani mwe una ukweli. Nje unaweza kama ukiona kama ni uongo, lakini ndani mwe una ukweli, na uongo wa design hii si haramu hata kipindi hicho. Yani mtu unamwaminisha hiki, lakini wewe unalenga hiki. Yani yeye ukisema hiki yeye anaamini hivi, lakini wewe umekusudia hivi. Kuzungumza vitu kama hivi si mbaya kwa ajili ya kuihifadhi ile amali yako. Kwa mfano siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia utani bibi kizee. Bibi kizee yule alikuwa ni katika mabibi mashallah, wacha Mungu, akamwambia muombee na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe huwezi kuingia peponi wewe. Akamwambia yule bibi kizee, maneno akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam so kitu cha kawaida. Yule bibi alishaanza kuchanganyikiwa, ya Rasulullah, mimi siingii peponi kwa sababu gani? Akamwambia naam, wewe huwezi kuingia peponi. Alipotaka kumpa ile fasili ya yeye kuto kuingia peponi, yule bibie alijua, bibi yule alijua kwamba haingii peponi, kwamba yeye hata akifa peponi tena yeye ni mtu wa motoni. Kumbe sivyo, ni katika utani Mtume akawa akimtania kwamba peponi hawaingii wazee kama wewe. Yaani siku ya kiyama utakuwa ni binti wewe, hautakuwa mzee kama hivyo. Ndio maana nikakwambia mzee, wewe huingii peponi. Naam, kwa sababu siku ya kiyama wewe Allah atakufanya kuwa binti mzuri na ndio utavoingia peponi. Huwezi kuingia na uzee wako huu. Umeona vitu kama hivi vilivyo. Na kama kule Abubakar kipindi Mtume yotafutwa, naam, watu wanahangaika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutaka wamuue. Abubakar walipomkuta aulizwa, maana ukimkuta Abubakar basi Mtume yukaribu naye. Wakamshika Abubakar wakamwambia, hebu tueleze, huyo uliofuatana naye ni nani? Na yule aliyofuatana naye ndo alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar anasema hapa, nikisema huyu si mtume nimesema uongo, nikisema huyu mtume itakuwa nimemdhurisha mtume. Unajua kuna uongo mwingine, kuna ukweli mwingine ukiusema likitokea jambo na wewe unahusika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano watu wametoka huko na wakuta wameshika mapanga, wanamkimbiza mtu, wanamkimbiza, wanamkimbiza, wanataka kumuua. Wamekuja pale, kapita pale pale kwako, kaenda sehemu kajificha. Alafu wewe unaulizwa yuko wapi fulani? Mnasemaje? Tunataka tummalize, tumuue huyu mtu. Alafu nawe ukasema kwambia sikajificha hapa, alikuja hapa kaomba msaada kujificha, mimi ndo nikamficha hapa, kumbe mlikuwa mnataka mumuue. Kaiba huko, tunataka tumpige tumuue. Naam, kuna watu siku ya kiyama watakwenda kufufuliwa, wamemuua mtu kwa neno moja tu. Wanasema yule mtu mwenye kusema, yani mwizi kakamatwa, watu piga huyo, piga huyo, na yeye akashiriki kusema neno ua huyo. Yaani ile neno hata hujamalizia ile neno kusema ua, ukasema tu neno u, basi na wewe unaingia katika watu waliomdhuru huyu. Kama alikufa huyo mwizi, na wewe utakwenda siku ya kiyama kuulizwa ulimuua huyo mwizi. Na sheria ya mwizi si kuuawa, ziko sheria ambazo zimewekwa. Naam. Sasa mtu kakimbia huko, uone kaja pale kataka stara umfiche, bana kuna watu wananikimbiza huko, mi kweli bana nilichukua kitu fulani, lakini kwa hasira wale watu wananikimbiza. Ulichukua ulifanyaje? Niliiba kweli, lakini wanataka waniue kwa mwenendo ule, wanataka kuniua, naomba unistiri. Kweli ukampa stara nzuri. Ghafla kweli wale watu wamekuja kweli, umetuonea kuna kijana mmoja hapa au mtu mmoja yuko hivi na hivi na hivi. Alafu wewe ukasema mimi hapa sisemi uongo, hapa mimi natakiwa niseme tu kweli. Bana ya huyo mtu jamani, kafunueni lile dude pale, mtamuona. Wakimchukua yule, wakimuua kwa sababu kaiba kitu fulani, wewe unaona kama umesema kweli, lakini siku ya kiyama na wewe utakwenda kuulizwa.
Sasa Saidina Abubakar alipoulizwa huyo uliofuatana naye ni nani, akasema huyu jamaa huyu ananiongoza tu njia. Yaani Abubakar alijifanya kama yeye ni mgeni eneo lile, anataka kwenda kutokea sehemu fulani, huyu jamaa ndiye anayemuongoza njia. Yale yakaamini kwamba huyu atakuwa tu ni bedui tu wa vijijini, kwamba anataka kumuongoza njia. Kumbe alikuwa sio bedui, kumbe alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na njia aliyokusudia pale sio njia ya kupita kwa mguu, ile ihdina siratal mustaqima, kwamba huyu mimi ananiongoza njia ya kunielekeza kunako Allah subhanahu wa ta'ala, ananipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, pointi yangu ilikuwa nasema sadaka unapoitoa ili ifanye kazi, itoe kwa ikhlas, itoe kwa yaqini. Sadaka hiyo itoe kwa mlengo wa kutafuta radhi za Allah, na ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue, wa kushoto wa kulia usijui, hata unayempa sometime asijue. Tengeneza mazingira ambayo hata yule unayempa pia asijue kwamba wewe ndio umempa. Hii sadaka itakuwa yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni yenye kukuokoa na mashakili mazito sana, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Ndugu yangu, kama kawaida yetu maushifa hapa tunayo mafuta Hizbul Bahari yapo, japo hatujaja nayo hapa, na hapo Ibtalu Sihiri ipo. Kwa ajili hiyo wale wenye kuhitaji, ndugu zangu wapenzi watukufu, wanaweza wakaja kuchukua kwa ajili ya kutumia. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.